Familia moja katika kaunti ya Machakos imejawa na majonzi baada ya kumpoteza baba yao.
Benson Wambua alikuwa kibarua katika kituo cha polisi cha Machakos na aliuawa katika hali ya kutatanisha.
Stephanie Wangari ana taarifa zaidi.
Asubuhi mbichi, Benson aliamka kwenda kazini na kuiaga familia yake kama ilivyokuwa desturi. Alikata shauri ya kufika hospitalini, lakini alipofika akapigwa na butwaa kwani hakumpata mumewe na kuamua kwenda katika kituo cha polisi ambako hakuna aliyetaka kuzungumza naye.
Tukamtafuta hiyo Machakos yote hatukumpata, ndio tukaamua twende huko police station, ndio tuliambiwa, tukakuta askari hapo akatueleza, lakini hakuwa akituambia kitu ya maana.
OCPD wa Machakos Joseph Tenai alithibitisha kuwa Benson Wambua alikuwa mfanyikazi wa afisa mwenye cheo cha constable ambaye sasa amekamatwa na kufungiwa katika kituo cha polisi cha Machakos huku uchunguzi ukiendelea.
Baada ya kufanyiwa kazi ule akaitisha mshahara wake, ikaleta ugomvi kwa mambo ya kutoelewana kwa gharama. Ule ofisa wangu kwa tabia yake ambayo haikuwa mzuri, akaanza kupika huyo mwananchi mpaka akasababisha kufa kwake.
Benson amemwacha mjane na watoto watatu. Stephanie Wangari, Nipashe Wikendi.